Nangu naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa unakumbuka kuhusiana na taarifa namna ambavyo imekuwa ikiendelea kupitia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kuhusiana na dhamana yake ambayo imekuwa ikiendelea kuwa ni mwiba mchungu sana kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa mimi nakujuza hapa kuhusiana na namna ambavyo imekuwa ikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba siku ya leo itakiwa uweze kupata dhamana, lakini RCO ameendelea kushikilia pale pale ambapo alikuwa amepashika na kuendelea kuwa mwiba mchungu sana, hususan kwa wale ambao watu ambao walikuwa wamekuja kumwekea dhamana kwa upande wa mawakili ambao moja kati ya dhamana yake ilikuwa ni inahitajika watu wawili ambao wakiwa na shilingi milioni 2 kwa kila mmoja. Sasa basi, dhamana ya kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoani Tanga Kombo Mbwana imezuiwa. Kombo aliyepotea kwa takribani mwezi mzima kabla jeshi la polisi kutangaza ndilo linaloshikilia na alipandishwa kizimbani katika mahakama ya wilaya Tanga Julai 16, 2024 saa 11 jioni na kusomewa mashtaka chini ya sheria ya mawasiliano ya elektroniki na posta. Hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Moses Maroa alisema dhamana iko wazi kwa masharti ya kuwa wadhamini wawili watakaosaidia bondi ya shilingi milioni 2 kila mmoja, wenye barua ya mtendaji wa mtaa watakaoishi na vitambulisho vya NIDA. Hata hivyo, alipelekwa mahabusu kwa kushindwa kutimiza masharti ya dhamana na baada ya kukosa wadhamini kwa kuwa ndugu zake hawakuwa na taarifa wakati anapandishwa kizimbani. Leo Jumanne Julai 30, 2024 kesi hiyo iliitwa mahakamani na ndugu zake walikuwepo ili kuweka dhamana wakiwa na nyaraka zilizohitajika. Hata hivyo, mahakama imeshindwa kumpa dhamana baada ya polisi mkoani Tanga kuomba asipewe dhamana. Kesi hiyo iliitwa chemba ambako aliingia mawakili pekee, ikielezwa hakuna nafasi ya watu wengine kuingia. Ndugu wa mshtakiwa akiwemo wazazi wake na mkewe pia hawakuingia. Baada ya kesi hiyo kumalizika, mawakili watatu wa Kombo akiwemo Deogratias Mahinyila walizungumza na ndugu wa mshtakiwa na mwandishi wa habari akieleza upande wa mashtaka umewasilisha kiapo cha mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Tanga RCO akiomba mshtakiwa asipewe dhamana. Mawakili wengine wa utetezi waliokuwepo ni Michael Lugina na Lecho Sadiki. Wakili wa serikali Paul Kusekwa amesema kuwa upelelezi wa shauri hili haujakamilika. Wakili Mahinyila amedai RCO wa Tanga amewasilisha kiapo akiomba mshtakiwa asipewe dhamana kwa kuwa upelelezi unaendelea na wana lengo la kuongeza washtakiwa wengine walio maeneo mbalimbali. Wakili Kusekwa hakuwa tayari kuzungumza lolote, akisema kama upande wa watetezi wameeleza kilichojiri basi inatosha na kwamba yeye hawezi kuzungumza lolote kwa kuwa huu mwenendo wa mahakama ambao bado haujakamilika mpaka uamuzi utakapotoka. Wakili Mahinyila amedai wamepinga ombi hilo na kwamba mahakama imewataka wawasilishe kiapo kinzani kabla ya Agasti 12, 2024 na kwamba mahakama itasikiliza siku hiyo. Katika kesi hiyo ya jinai namba 19759 ya mwaka 2024, Kombo anakabiliwa na shtaka la kushindwa kutoa taarifa za kutosha za akaunti ya kadi yake ya simu kinyume cha kifungu cha 126 cha sheria ya mawasiliano ya elektroniki na posta. Anadaiwa Julai 9 mwaka 2024 alikutwa akimiliki laini kadi ya simu ya Tigo yenye namba ICCID 89 25 50 20 42 09 36 21 82 4 iliyosajiliwa kwa jina la Shukuru Kahawa na kushindwa kutoa maelezo ya kutosha kuhusu umiliki wa laini hiyo. Pia anadaiwa kushindwa kusajili laini ya simu ambayo awali ilikuwa inamilikiwa na mtu mwingine na kushindwa kuripoti kuhusu mabadiliko ya laini ya simu. Kombo alipandishwa kizimbani mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Julai 16, 2024 na kusomewa mashtaka hayo ambayo aliyakana.
Kabla ya kupandishwa kizimbani siku hiyo, Kombo alitoweka tangu Juni 15, 2024 baada ya kuchukuliwa na watu wasiojulikana nyumbani kwake kijiji cha Kwamsara, wilaya ya Handeni, mkoani Tanga. Julai 14, 2024, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Zacharia Benali alitangaza kuwa wanamshikilia. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yalikuwa yametokea kwa bwana Kombo Mbwana Twaha mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto hapa ambayo imekuwa ikiendelea hususan kwa watu ambao wanahitajika kuweza kumwekea dhamana. Sasa kuna walimwengu pia akaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, huku akiendelea kuona ni kwa namna gani wanaweza kuhakikisha huyu ndugu yao basi anaweza kupatiwa dhamana, ikiwa sasa RCO ameweza kukataa kwamba hakuna dhamana ya kuweza kumpatia Kombo Mbwana bali mpaka upelelezi ukamilike. Lakini pia kuna watu wengine wapo maeneo mbalimbali wanahitajika kuweza kufikishwa ili upelelezi uweze kukamilika vizuri. Sasa basi kuna walimwengu pia wakaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na taarifa ambazo zimeendelea kuibuka kuhusiana na Kombo Mbwana wakilinganisha na taarifa za hapo nyuma namna ambavyo imekuwa ikiendelea. Sasa basi ngoja nikusomee maoni haya ya watu ambao wamekuwa wakichangia kupitia kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye mtandao wa Instagram ambako huko ndiko kuliweza kuchafuka namna ya hizi taarifa zilivyokuwa zikiendelea kusambaa. Mtu wa kwanza sema RCO wa Tanga anafikiri atakuwa polisi milele, Mungu atamlipa hata kwa watoto wake. Mwingine sema anaupiga mwingi sana. Mwingine sema huyu atakuwa anakula asali ya watoto ndo analipia hivyo. Mwingine sema ndio chama hawajitambui wao, wanafikiri matusi ndio siasa, wa Tanzania wana akili siku hizi. Mwingine sema mlevi wa madaraka akishastaafu hapo kazi anayo. Mwingine sema apelekwe mahakamani hukumu itoke, lakini kumshikilia tu sio sawa. Mwingine sema hapo mbona simple, waendelee kwenye koti, kwenye high court waombe maombi madogo ya kupinga kupotea na kutopewa dhamana. Halafu hapo leo ilitakiwa waje kutimiza masharti ya dhamana, hakupaswa kupinga wa dhamana lishakuwa wazi. Mwingine sema katiba mpya yenye kuzingatia haki za raia, haki binadamu na kupunguza uonevu wa polisi ni muhimu sana. Mwingine sema sababu ya kutopewa dhamana ni nini? Mwingine sema jeshi letu linatumika kisiasa na wanasiasa uchwara kiza ni viongozi, ila wasipobadilika wataliangamiza taifa kwenye matatizo makubwa na mpasuko wa vipande vipande, na hatutakuja kupata mtu wa kuunganisha tena. Mwingine sema kwa nini asipewe dhamana? Kwa nini hiyo ni kesi ya mauaji au ni gaidi au kuna nini? Mwingine sema mbona taarifa hazisemi kuhusiana na polisi na dhamana ipoje, sababu zao ni nini? Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao waliendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi ni Ezekiel Mtewele kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.